Bana, tupo na golikipa wa Ruvu Shooting Makaka. Mambo vipi kiongozi?
Bana, fresh kabisa.
Kwanza hongera sana. Kama mimi ungenipa nafasi ya kutoa man of the match katika mchezo leo ningekupa wewe. Save 5 kutoka kwa striker wa Yanga, Fiston Mayele. Unazungumziaje kiwango chako?
Ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Ila cha msingi ni kwamba tunahitaji kuongeza jitihada zaidi ili tuweze kupambana zaidi, na mwendelezo ni mzuri, bado hatujakata tamaa na tutazidi kupambana katika mchezo ulio mbele yetu.
Ndio.
Kama golikipa, kuna tukio lolote ambalo limekuumiza leo kwenye mchezo kutokana na malengo yako ya kimchezo limetokea, umeumia?
Kweli kuna matukio ambayo yametokea yameumiza, hasa especially maamuzi ya mwamuzi kama kwa red card iliyotokea na maamuzi ya penati. Kwa kweli alizidi kurudisha morali yetu chini.
Ndio, umeweza kufanya save 5 kutoka kwa Fiston Mayele. Kitu gani ambacho ulikuwa umejenga kichwani kuelekea ukahakikisha kwamba ulimkamia, usema hafungi? Maana katika mchezo leo tunaona hajafunga.
Hapana, yani hii ni kawaida kwa kila golikipa kuhakikisha anapokuwa anacheza kila mechi asiweze kuruhusu magoli. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unatengeneza mazingira ya kufanya vizuri zaidi, lakini sio kwamba umemkania mtu. Ni mwendelezo wa kile tunachokifanya.
Umekuwa na kiwango bora, lakini kama umesahaulika hivi kwenye timu ya taifa, any comment?
Unajua bwana, hivi vitu vipo. Wakati ukifika basi, lakini na mambo mengine tunaachia watu wanaona wenyewe. Ndio.
Una matamanio ya kuhudumu katika kikosi cha timu ya taifa?
Hiyo ipo kwa kila Mtanzania ama kila mchezaji anayecheza ligi kuu, malengo yake makubwa pia ni kucheza timu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.